Naitwa Yosefa Clarence Msanga, natokea kitongoji cha Kidika. Nasikitishwa sana na taarifa hizi tulizozipokea hapa leo, kwa sababu tumeanza kuchangishana miaka mingi sana kwa gharama nyingi. Wanaume zetu wamekimbia nyumba, wametuachia familia kwa ajili ya ujenzi wa shule. Imefika mahala viongozi wakubwa wakitembelea katika maeneo yetu, tulikuwa tunatoa kero zetu kuhusu shule, na viongozi walikuwa wanatuahidi kwamba watatusaidia. Hatimaye kiongozi mkubwa wa mwisho alikuja ni katibu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Tulimlalamikia, tuna shida ya madarasa pale, tuna shida ya matuta barabarani, akasema nitawasaidia. Kwa hiyo kupitia hayo kweli matuta alifanya, ila hela bado ilikuwa haikuingia. Kinachosikitisha sana kuona kwamba hela imeingia kwenye akaunti yetu na leo tunaambiwa ile hela inaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kibaya zaidi, ilipoingia hiyo hela tuliitwa kama wanakijiji, tulitangaziwa kwenye msiba, hela imeingia kwenye akaunti yetu na tuanze kusafisha maeneo yetu kwa ajili ya nini? Ya maandalizi ya ujenzi. Cha kushangaza, taarifa zinakuja kubadilika kwamba inaonekana hii hela inatakiwa kujenga shule ambayo inaanza. Sasa kama inajenga shule ambayo inaanza, itajenga wapi? Hatujaitwa tena kuambiwa jamani, Kidika, hii hela imeingia kwenye akaunti yenu, lakini hii hela inatakiwa ianze kujenga shule mpya. Je, Kidika mna maeneo ya kujenga? Hatukufanya, viongozi wetu hawakutufanyia hilo. Kwa hili tunaona kweli walitukosea. Leo wanakuja kutuunganisha hapa na vijiji vyote, ikiwa ile hela imeingia kwetu bila kujua sisi mawazo yetu kwamba tuna eneo au hatuna. Tutoe go ahead, sisi hatuna eneo, muangalie sehemu nyingine. Wao wameangalia kwamba wana vijiji vingapi na nini na nini. Lakini kwa kweli inatuumiza sana. Inaonekana misaada mingi sana inakuja huko, inapita chini kwa chini kwa kutokuelewa sheria na taratibu. Viongozi wetu wanatukosea, tunaomba wao wanatuangalia kwa macho ya huruma. Tunateseka, tumeanza kuteseka muda mrefu. Kama viongozi walisema wanatusaidia, tunaomba watusaidie.
Kwa majina naitwa Rosemary Isidori Doto, natokea kijiji cha Kidika. Yaani imeniuma sana kwa sababu pale kijijini kwetu tulianzisha shule kama sio wana kijiji. Na serikali ikaja kuingilia katika sasa tujenge shule yetu, tukajenga. Yani katika ujenzi huo kwamba tulikuwa tunajenga sisi kama sisi wana kijiji. Tulikuwa tukichangishwa michango kwa muda mrefu mno. Ilifika pindi watu tulikuwa tunaacha hadi nyumba, tunaacha watoto ndani, tunafungia watoto ndani kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya hiyo shule. Mwisho wa siku tumekuja kupata darasa yetu moja pamoja na darasa moja ambayo ni chekechea na darasa ya kwanza. Baada ya hapo akaja huyu mkuu wetu wa nani ambaye ni huyu Chongolo. Alipokuja tukaomba msaada atusaidie kwa sababu madarasa yetu hajatimia na hatujui nini kinachoendelea. Na mwisho wa yote tulikuwa tuko katika wakati mgumu sana, sababu wanyama walikuwa wameshamili kwa mashambani, hatuna uelekeo aina yote. Kwa tulivyopiga magoti kwa baba, tulivyomuomba akatuahidi kwamba tutafanyaje, nitakuja kuleteni msaada. Mwisho wa siku katokea hela ambayo ni milioni 34 katika kikao cha ndani. Hata mimi mwenyewe pia nakumbuka nilikuwepo, tulishiriki, na mwisho wa siku wakatuahidi wao wenyewe kwamba mkifanya vizuri kujenga hiyo darasa moja, basi tutaleta tena zaidi tena nyingine, tutakuja kuongezea mara mbili hapo. Mwisho wa siku wakati tuishapeleka mrejesho kwa nani, kwa huyo nani mkuu wetu wa nani wa taifa ambaye ni Chongolo. Baada hapo hela imeingia. Kwa katika kuingia huku sisi imani yetu tunajua kabisa, tunawekea kwamba hela imeingia kwa niaba yetu sisi na shule zijengwe kwa manufaa yetu sisi, kutokana na jitihada ambazo tumezionyesha pale, uaminifu ile pesa ambayo imetumika vizuri kwa ajili ya ile nani, yani hakukutokea hitilafu yoyote katika masuala ya ujenzi wa ile shule ambayo tulikuwa tumepewa darasa moja. Kwa hiyo ile shule hiyo ile iliyokuja tunajua ni kwa niaba yetu sisi hapa kwa maendeleo shule yetu. Sababu hata sisi wenyewe hatuwezi kukubali hela iende Kichangani au sehemu nyingine. Sisi wenyewe hapa tupo ni shule, hapa tupo ni hatuna shule, na pia kuna chekechea na darasa la kwanza na la pili tu. Kwa hiyo na la tatu. Kwa hiyo darasa la nne mpaka darasa saba hakuna. Na tuliahidiwa na mheshimiwa mwenyewe Chongolo kwamba hela itakuja, imekuja. Kwa nini iende Kichangani? Kwani tunaonewa? Na sisi muda mrefu sina 10% huwa tunanyanyaswa sana kupitia masuala ya michango. Leo hii serikali imetuona, kwa nini hela iende sehemu nyingine? Mimi yangu ni hayo tu. Tunaomba hela yetu ibakie iende kufanya kazi pale pale kijijini kwetu.
Mtafaruku ni swala dogo sana, ni juu ya kuingiziwa zile pesa kwenye akaunti ya shule ya Kidika ndio iliyoleta shida, hivyo tu. Kama halmashauri ya kijiji na wananchi kwa ujumla tumekubaliana, wataalamu watakapokuja, tumependekeza baadhi ya maeneo, wataenda kufanya upembuzi na baada ya kupata majibu basi nafikiri taratibu zitaendelea. Kwa maelezo ya wataalamu ni kwamba ile ni akaunti ya kijiji. Kwa maelezo ya wataalamu siku ile walipokuwa wamekuja, tulihoji kwa nini ile pesa iingie kwenye akaunti ya Kidika. Na mimi kama mwenyekiti, kwa uelewa kwanza, nilikuwa naelewa kwamba ile pesa imelenga moja kwa moja kwenye kitongoji cha Kidika.
Lakini baada ya kuja wataalamu walifafanua kwamba ile imetumika akaunti kwa sababu iko ndani ya kijiji cha Mtandika. Kwa hiyo wakatushauri baada ya mvutano mkubwa kwamba twende sasa kwenye halmashauri ya kijiji na baada ya hapo turudi kwa wananchi ili watoe mapendekezo. Na leo tumetoa mapendekezo maeneo mawili kwa maana ya Msalabani na Kichangani. Kwa hiyo wataalamu watakapofika basi nafikiri maamuzi ya wataalamu tutazingatia.